Ya mimea. Maana yake leo hii tukisikia kuna magonjwa yametokea kwenye zao lolote, tukisikia sehemu fulani kuna viwavi jeshi, na hata tukisikia kuna nzige, tutawauliza au nzige vipi? Tutawaulizeni nyinyi. Tukisikia kwamba mazao fulani yana madhara kwa binadamu lakini yamelimwa, tutawauliza. Maana afya ya mimea ile, afya yake ya mimea ile, usalama wake, ili tupate usalama wa chakula, nyinyi ndio mtawajibika. Kwa hiyo hiyo mamlaka ndio mtasimamia yote. Kwa hiyo hatutegemei tena tusikie kuna madawa au viuatilifu feki. Madawa hayo wanawauzia wakulima. Bahati mbaya wakulima wengi hawawezi kujua kama haya madawa ni sahihi au sio sahihi. Wanaenda kuyatumia, wakiyatumia yanawaletea madhara. Wengine wanaingiza yakiwa safi yako safi, alafu wakienda huko wanaenda kuchakachua, wanaweka maji ili yawe mengi, wanaenda kuwauzia wananchi. Wengine wanauza madawa yaliyo expire, muda wake wa kutumika umekwisha, wanawauzia wakulima. Kwa hiyo matokeo yake tunaua kilimo kwa matumizi ya madawa fake. Sasa jukumu lote hilo tunaiachia mamlaka mpya ya TAFORI. Kwa hiyo hatutegemei kusikia madawa feki, viuatilifu feki, viwadudu feki, sijui nini. Na kwa hiyo mnalo jukumu kubwa la kuwaelimisha wananchi, kuwaelimisha wakulima ambao ni wengi Tanzania, kuwapa elimu. Kwa hiyo moja ya jambo mtakapokuwa nalo mtakapokuwa TAFORI ni kuhakikisha mnakuwa na vipindi vya redio na TV vya kutoa mafunzo mbalimbali ili wananchi waweze kuyatambua madawa. Lakini la pili mtakalokuwa nalo ni kuja na mfumo utakaosaidia kutambulisha au kutambua viuatilifu feki. Mtu wa kawaida mwenye elimu ya kawaida atajuaje? Lazima mje na formula ya kuwasaidia. Lakini la tatu, mtatakiwa mkiambiwa kwamba sehemu fulani pana tatizo, muhakikishe mna watu wa kukimbia haraka na kwenda kuchukua hatua. Lazima na nyinyi, kuna wengine toka TPRI imeanza wako hapa, hawajai kuhama, wameshazoea mpaka vichochoro vyote. Sasa hawa lazima tuwafundishe na wenyewe wajue kuna vichochoro vingine. Watazeekea hapa hapa, watastaafu, wataanza kuishi hapa. Kwa hiyo tutaunda ofisi za kanda 7. Kwa mujibu wa sheria mpya kutakuwa na ofisi za kanda. Kwa hiyo wengine mtahamishwa, mtaenda kwenye kanda. Wengine nao watahamishwa kutoka huko watakuja hapa. Wale waliokuwa kitengo cha PHS na wenyewe watakuja hapa, na wenyewe waonje utamu wa kuwa makao makuu. Wengine wamezoea pale KIA, wanakaa KIA kila siku uwanja wa ndege. Wao wanaona ndio wao kazi yao kula maisha. Hakuna. Na wenyewe wajifunze waje wakae hapo, wakae ofisini. Muendelee kuwa waadilifu kama ambavyo mmekuwepo. Si kwamba wote hapa ndani ni waadilifu, haiwezekani. Itakuwa ni maajabu, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12 tu, lakini ndani ya 12 kulikuwa na matatizo. Sasa sembuse hapo watu mko 147. Yaani wote wawe, haiwezekani. Kwa hiyo miongoni mwenu wapo ambao hawana. Tumeelewana jamani? Kazi yetu sisi sote ni kumuonyesha Bwana, hupo kwenye mstari, rudi kwenye mstari. Unatuchafulia. Kwa sababu sifa yenu huko juu mlipokuwa TPRI sio kwamba ilikuwa ndio nzuri sana. Kuna wengine walikuwa wanaona kama ni kikwazo, na hasa wale wanaotaka mambo yaende chapu chapu. Hata wengine ambao sio salama, uongo. Wengine wanataka yale madawa feki, wewe uandike kwamba yanafaa. Hao watakapokusemea huko hawezi kukusemea vizuri. Kwa hiyo ndio maana unahitaji na wenyewe viongozi kabla hawajaamua maamuzi Wakiletewa hizo taarifa wazifanyie kazi vizuri. Lakini ukikurupuka utakuja utajikuta unatekeleza mambo ambayo kumbe unatekeleza matakwa ya watu. Lakini mimi msimamo wangu ni kwamba hakikisheni mnazingatia maadili ya utumishi wa umma. Jipime mwenyewe, jiangalie mwenyewe, uone maadili yako ulio nayo. Maadili yako hayo yanakupeleka mbinguni au yanakupeleka wapi? Unaenda kuanzisha mamlaka mpya, ionekane ni mpya kwa mawazo, kwa mtazamo, kwa kupendeza. Yaani hivi mnapopendeza muwe mara mbili ya kupendeza. Nyinyi ni sehemu ya Wizara ya Kilimo na hakuna namna nyingine yoyote mnaweza kujitenga. Nyinyi ni sehemu ya wizara ya nini? Ya kilimo. Na kwenye maamuzi ya sasa hivi, hata maghala yote, maghala yale tunayohifadhia mazao ya kilimo yote yamerudishwa Wizara ya Kilimo. Yalikuwa viwanda na biashara, kwa maamuzi ya juzi ya serikali, maghala yote yawe yamejengwa na halmashauri, yawe yamejengwa na wananchi, yawe yamejengwa na serikali, yawe ya watu binafsi, kama yanashughulika na mazao ya kilimo yatakuwa Wizara ya Kilimo. Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara itabaki na maghala ambayo yanatunza bidhaa ambazo sio za kilimo.